Wakazi hao wanasema wamepitia masaibu mengi tangu mvua kuongezeka na sasa wamelazimika kutafuta hifadhi kwa majirani wema.
Vyakula pia vimeharibiwa na mvua. Wanasema chanzo cha masaibu hayo ni daraja dogo lililojengwa eneo la Matulo ambalo linasababisha mafuriko kuelekea katika maeneo ya makazi.
So the radius of the maji hii pipe kupita ni less kabisa, that it cannot hold capacity ya maji mingi, ndio inakuwa sasa backflow. Hii maji imeaffect huko wakulima, si kama sisi, mahindi imeharibika, maji huko vyakula vyetu imeharibika, miwa na hata nyumba zote zimepomoka sababu za hii bridge.
Kulala hapa hakuna, marungeti inaenda, kila kitu inaenda. Sasa tunabaki tuna watoto hao, sasa yuko tuna manguo ya mwili tu peke yao, hakuna manguo, hakuna malazi. Sasa tunatoa tu hiyo vitanda tu nje tu peke yao. Nataka tu mnisaidie mjenge tu nyumba, alafu wasaidie tu wanafunzi.
Raundi hii naye ilikuwa ilizidi sana, maji ilijaa mahali pale ikashindwa kuenda. Sasa vile ilipoenda mahali pengine, ilipoenda Kuiwa, mto wa Kuiwa, ndio sasa ikatuvamia, ikarudi huku ikatuvamia, makuku zikaenda, vitu zikaenda za watoto shuleni, kila kitu yani kikaenda. Sasa hata hatuna vile tunaweza kweli. Naomba tu serikali tusaidie, tukarudi vile tuwa tunakuwa. Ama hata hatuna vyakula kweli. Maji imetufanya yani hata tumepoteza network, hatuna vile tunaweza faulu kwa maisha. Naomba tu serikali mtusaidie kweli.